Waswahili husema elimu ni ufunguo wa maisha. Taifa linawategemea wanataaluma wanaozalishwa na vyuo vya elimu ya juu ili kusaidia katika kuleta mabadiliko chanya ya maendeleo kwa kuwainua wananchi kutokana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini vinavyoendelea kutoa wanataaluma mbalimbali. Na katika mahafali ya 53 tangu kuanzishwa na kutoa wanataaluma mbalimbali wanaoendelea kuisaidia taifa ili kuleta mabadiliko chanya katika gurudumu la maendeleo. Mahafali ya 53 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kwa minajili ya kutunuku digrii za uzamivu, umahili, stashahada za uzamili, digrii za awali, stashahada na astashahada. Na mgeni rasmi katika mahafali haya ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika hatua hii kila mmoja na historia yake katika kupambana hadi kupata fursa ya kutunukiwa tuzo hizo, na hii ni ishara ya ushindi uliofikiwa na wanafunzi baada ya miaka kadhaa, baada ya kujenga misingi ambayo siyo jambo rahisi. Siku zote katika maisha Waswahili husema hakuna jambo gumu lisilowezekana chini ya jua. Watanzania hawa wamethubutu na kila mmoja kufikia hatua hii. Wageni mbalimbali na viongozi wameweza kuhudhuria hafla hii. Awali, Mlau Profesa Evelyn Mbende anatoa neno la utangulizi na kuitangazia dunia na kuwakaribisha katika ulimwengu wa wanataaluma.
Sherehe za mahafali ni ishara ya ushindi na au utimilifu uliofikiwa na wanafunzi baada ya miaka kadhaa ya kazi ya kujenga msingi wa kuendeleza elimu na kukuza vipaji katika kufikiri, kutafakari na kujenga ubunifu. Aidha, sherehe za mahafali hutangazia ulimwengu kwamba kuna vijana hapa ambao wako tayari kufungua akili zao, kupokea fikra mpya, kuzichambua, kuzihoji na kujifunza ili kupanua wigo wa uelewa. Ninajua safari yenu ya kitaaluma haikuwa rahisi, lakini leo tuko hapa kusherehekea mafanikio ya safari hiyo, maana mliikabili kwa umahiri. Jitihada za kila mmoja wenu binafsi ndizo zinazotufanya leo hii tushuhudie wataalamu wa kila aina. Mnapoondoka hapa chuoni, mnaingia katika ulingo mwingine wa maisha, na kama mabalozi wa chuo hiki ninawasihi huko mnakokwenda mkadhihirishe taaluma zenu kwa vitendo, ili kila sekta iendelee kuwa.
Hata hivyo, makamu mwenyekiti Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mwanaidi Mtanda akapata fursa ya kuelezea machache yanayofanywa na baraza hilo.
Hapa nitayataja machache ambayo tumeyasimamia kwa ufanisi kwa lengo la kuboresha elimu. Moja, kuidhinisha mapendekezo ya muundo wa motisha kwa watumishi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kuongeza ari ya utendaji na ufanisi katika kazi. Ni matumaini yetu kuwa muundo huu mpya wa motisha utakiwezesha chuo kushindana kwa mafanikio, to be competitive, katika soko la ajira. Tunatarajia kuwa watumishi wazuri waliopo wataendelea kubaki na wataweza kuwavuta wenzao kujiunga na chuo. Ya pili ni kusimamia uboreshaji wa miundombinu ya chuo, vile vile kutoa miongozo kwenye miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa majengo. Ya tatu ni kusimamia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maboresho miundombinu ya chuo chini ya mradi mkubwa wa Higher Education for Economic Transformation HEET. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha upatikanaji wa fedha za mradi huu chini ya Benki ya Dunia. Ni matarajio yetu kuwa utekelezaji wa miradi mbalimbali chini ya HEET utaboresha elimu inayotolewa na chuo kwa kiwango kikubwa, kwa sababu
Profesa William Anangisye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anapata fursa ya kuelezea mafanikio mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa namna ukuzaji na uendeshaji wa lugha ya Kiswahili kitaifa na kimataifa.
Moja, utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Chuo chetu kilipokea dola za Kimarekani milioni 47.5 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi Ya kiuchumi. Chuo kinatekeleza mradi huu katika maeneo 7 ya kimkakati. Maeneo haya ni maboresho ya miundombinu ya ufundishaji na ujifunzaji, mtaala unaojumuisha mbinu bunifu za ufundishaji, tafiti zenye mchango wa moja kwa moja katika utatuzi wa matatizo ya jamii na kukuza mahusiano kati ya chuo na watumiaji wa wataalamu tunaowazalisha. Maeneo mengine ya kimkakati ni maboresho ya TEHAMA, uhamasishaji wa ubunifu na ujasiriamali na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mradi huu unatekelezwa katika maeneo ya kimkakati ya kampasi ya Mwalimu Nyerere sehemu ya Mlimani, Taasisi ya Sayansi za Bahari Zanzibar, vyuo vishiriki vya elimu Dar es Salaam na Mkwawa, na katika kampasi tarajiwa za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mikoa ya Lindi na Kagera. Tunamshukuru mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kufanya ziara iliyopelekea chuo kupata maeneo kwa ajili ya ujenzi, na kwa upekee tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa kuendelea kutoa rasilimali muhimu zinazohitajika katika uendeshaji wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. 2. Ukuzaji na uendelezaji wa Kiswahili kitaifa na kimataifa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuendeleza lugha ya Kiswahili kitaifa na kimataifa. Naomba niyataje mafanikio haya kwa ufupi. Mosi, kwa kushirikiana Baraza la Kiswahili la Taifa TATAKI ilitoa mafunzo ya awali ya mbinu za kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni kwa Watanzania waishio Uholanzi. Mafunzo haya yalifanyika katika ubalozi wa Tanzania nchini Uholanzi Januari 2023. Pili, mwezi Machi 2023 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilituma mwalimu wa Kiswahili Dr. Elizabeth Mahenge kwenda Chuo Kikuu cha Cape Town, Afrika Kusini ili kutekeleza mkataba wa ushirikiano baina ya vyuo hivi viwili. Mwalimu huyo alikwenda kufanya maandalizi ya kuanzisha programu ya kufundisha Kiswahili katika chuo hicho na sasa anaendelea na kazi ya kufundisha Kiswahili.
Pia Profesa Nangise anaelezea namna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinavyoendelea kuongeza fedha za utafiti na ubunifu kusaidia jamii katika kuibua masuala mbalimbali na kuwajengea uwezo wanataaluma kufanya kazi za utafiti kwa uweledi na idadi ya wahitimu kutokana na taaluma zao.
Chuo kimeendelea kuongeza fedha za utafiti na ubunifu kwa kutumia vyanzo vya ndani. Katika mwaka wa fedha 2022 na 23 chuo kimetenga kiasi cha zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kufadhili wanataaluma ili wafanye tafiti na ubunifu. Kiasi cha bilioni 2.5 zilitengwa kwa ajili ya utafiti na milioni 700 kwa ajili ya ubunifu. Namba 8, kukamilika kwa ujenzi wa ukuta DUCE. Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam kimefanikiwa kukamilisha mradi wa ujenzi wa ukuta kutoka uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa mpaka kituo cha mabasi ya mwendo kasi kilichopo katika makutano ya barabara ya Taifa na ile ya Chang'ombe. Mafanikio mengine ni pamoja na kufunga kamera za usalama katika maeneo mbalimbali ya chuo.
Baada ya kutoa maendeleo hayo, utaratibu wa kuwatunuku wahitimu wanaostahili kutunukiwa digrii mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinaendelea, ambapo ni mahafali ya 16 Chuo Kikuu Kishiriki cha Dar es Salaam DUCE na mahafali ya 15 Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa MUCE kilichopo mkoani Iringa. Baadhi ya wahitimu wakapata fursa ya kuelezea machache kutokana na taaluma zao, na kila mmoja akiahidi kufanya kazi kwa bidii na kutoa wito kwa Watanzania wengine kujiendeleza katika taaluma mbalimbali.
Hiyo mwenzako anapokupa hoja isikilize, alafu kama unaweza kuhoji kwa hoja, lakini usibaki na misimamo ambayo unayo, lazima ukubali kubadilika. Safari kusoma PhD sio jambo ambalo kwamba haliwezekani. Maadamu watu wengine wote wanaweza, basi ujue linawezekana. Cha msingi tu inahitaji maamuzi, inahitaji kujituma, inahitaji wakati mwingine pia kujishusha. Ukijifanya unajua sana itakusumbua, kwa sababu hutakuwa akili yako itakataa kujifunza. Lakini ukijishusha unaweza kujifunza. Mimi kama mwanamke na kama mama, mimi nilitamani watu wasome PhD wakiwa na umri mdogo na wasiwe na majukumu makubwa ya kifamilia.
Ukiwa na majukumu ya kifamilia unaweza ukapata changamoto nyingi kwa sababu una watu wengi wanaokutegemea, tofauti na ukiwa wewe mwenyewe. Na niseme kwamba elimu ya PhD ni nzuri sana kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake tunakuaga ni, yani tunaangaliwa sana na jamii, hasa watoto wetu. Mtoto akiona kwamba mama amesoma amepata PhD, ni rahisi sana yeye pia ukimweleza, yani unaweza kumweleza. Lakini kama wewe mwenyewe ueleweki, mtoto anapata shida kidogo. Lakini unasema ukiwa una authority kwa sababu wewe unajua unachosema. Na kama wewe umeweza, na yeye atavutiwa. Kwa hiyo
Katika fani hii ambayo nimegraduate hii masters, tunaenda kuitumikia katika factors kubwa katika kutoa uongozi wenye maadili, kusimamia maadili katika uongozi. Kama ulivyotuona pale tumekula kiapo, kiapo cha uadilifu katika kazi, kiapo cha kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu sisi tumeajiriwa kwa ajili ya kutoa huduma, na katika kutoa huduma kuna nyanja mbalimbali, ikiwemo katika kuwa katika viongozi pia, kuwa kiongozi bora na kuwa mfano bora katika jamii iliyokuzunguka. Na pia wale tunaowahudumia waweze kufurahia huduma zetu na waweze kuona kabisa tunatoa huduma kulingana na elimu tuliyoipata. Yaani kile tulichokipata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kitu kikubwa ambacho tunaenda kukitoa katika ofisi zetu, katika wenzetu tunaofanya nao kazi, ambao wanahitaji kusoma wajifunze kupitia sisi, na wale ambao tunawapa huduma hii waweze kujiuliza huyu mtu anayenipa hii huduma amejulia wapi, na pia kuweza kutatua changamoto ambazo ziko katika jamii yetu iliyotuzunguka.
Changamoto ziko, kwa mfano kama hizo, nasema serikali imejitahidi kuboresha vituo vya afya na pamoja na miundombinu katika sehemu mbalimbali, ila kwa changamoto zinakuja kama ni ufinyu wa madaktari pamoja na watoa huduma za afya katika hizo sehemu. Kwa hiyo daktari, na kutokana na serikali imechukua hatua kadhaa ambazo tumeziona, ambazo mojawapo ni kutoa ajira kwa wahudumu na pamoja na madaktari kwenye ngazi ya afya. Lakini pia tunaomba serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuongeza idadi ya watoa huduma za afya katika maeneo hayo pamoja na kwa
Haikuwa safari rahisi, lakini ilikuwa ni safari yenye imejaa matumaini makubwa kwa sababu ya namna na uzuri wa wasimamizi wangu, kwa maana ya supervisors, walipokuwa wakini encourage katika kusoma. Kuna wakati unapita kwenye changamoto za hapa na pale, hususan kipindi kile cha uviko, namna ya kukutana ilikuwa imepungua, kwa hiyo ikawa kama inaleta kuchelewa kidogo, lakini tulikuwa tunapata msukumo kulingana na sera ilivyo nzuri na rafiki ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumefanikiwa kufika hapa, lakini ilikuwa ni safari nzuri ya kutia moyo ambayo inaweza kuhamasisha watu wengine pia kuitafuta hii shahada ya uzamivu. Palipo na nia pana njia, na asiwatishe mtu. Mimi wakati na apply University of Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, watu walinitisha wakaniambia utasoma PhD miaka kuanzia 7 na 8. Nimesoma miaka 4, ukiwa mwaka mmoja kustaki wa COVID. Kwa hiyo kumbe ningeweza kusoma kwa miaka 3. Kwa hiyo ukiweka jitihada, ukaweka tunasema commitment, na ukajituma kwa bidii kufanya masomo na kufuata kile ambacho wanakuelekeza, ni kitu kinachowezekana. Kwa hiyo shahada ya uzamivu sasa hivi sio kwa ajili ya wazee, hata vijana tunapata kama sisi.
Katika mahafali hayo wanafunzi 595 wamehitimu na kutunukiwa tuzo, ambapo shahada ya uzamivu wanaume ni 36, wanawake ni 113, jumla wapo 50 na asilimia 27 ya wanawake wamepata tuzo hizo. Shahada ya umahiri idadi ya wanaume ni 196, wanawake ni 202, jumla ni 398, na katika shahada hii asilimia 51 ni wanawake. Stashahada ya uzamili wanaume ni 4, wanawake ni 6, jumla wapo 10 na asilimia 60 ni wanawake. Shahada za awali wanaume idadi ni 64, wanawake ni 48, jumla ni 112 na asilimia 43 ni wanawake. Stashahada na astashahada wanaume ni 9, wanawake ni 2, jumla wapo 11 na asilimia 18 ni wanawake. Katika hafla hii ya mahafali ya 53 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jumla idadi ya wanaume ni 309, wanawake ni 271 na asilimia 47 ni wanawake. Ni kwa namna gani mwamko wa wanawake unazidi kuongezeka kila panapoitwa leo katika kuongeza elimu ili kushirikiana na wanaume katika kuleta maendeleo ndani ya jamii.
Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.